Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana. Tamani sana tuendelee na wewe. Hebu usijaribu kuacha kipindi hiki. Kipindi cha Biblia Inasema kitakusemesha mambo ya ajabu mazuri ya faida kubwa. Karibu sana. Karibu sana. Leo tuko katika tunda la uvumilivu. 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 Kama kuna jambo gumu ni kuvumilia. Kama kuna jambo maishani ni gumu ni kuvumilia. Na hili limekuwa tatizo kubwa kwa walio wengi. Na hii imewashinda wengi. Wengi wameshindwa. Lakini mimi nakwambia, ukifaulu kuvumilia umevuka. Ukifaulu kuvumilia umeshinda. Kama unafikiri natania, kutana na Ayubu, nenda muulize kilichompata baada ya mwisho wa uvumilivu wake. Nenda kamuulize. Alipata maradufu. Alipewa maradufu. Unataka maradufu? Vumilia. Yesu akasisitiza kwa Mathayo 24:13 akasema, mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Unataka ufike mwisho mwema? Vumilia. Kuvumilia ni kung'ang'ana. Kiswahili cha kisasa ni kung'ang'ana. Ni kung'ang'ana, yani potelea pote. Nife lakini sikubali kuyumba. Potelea potelea, ipotee, acha ipotee, lakini sing'oki hapa. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Kuvumilia ni jambo la ajabu sana. Si wengi wanaweza. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi, hata ufanyaje huwezi, huwezi. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza. Mungu wa mbinguni akusaidie. Jambo hili la uvumilivu ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Anasema ukisoma kwa waraka wa kwanza wa Paulo sura kwa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida, lakini pamoja na lile jaribu Mungu anafanya mlango wa kutokea. Maana yake kuvumilia, unavumilia nini? Unavumilia majaribu. Jaribu liko kama moto, linaunguza, linachoma, lakini ukivumilia unatoka ng'ambo ya furaha kwa furaha. Unatoka ng'ambo ya pili kwa furaha sana. Kila uvumilivu, mwisho wa uvumilivu kuna matunda. Mwisho wa uvumilivu kuna vigelegele. Mwisho wa uvumilivu kuna shangwe. Mungu akusaidie uwe mvumilivu kwenye maisha yako. Vumilia pale nyumbani, vumilia kazini, vumilia kule kwenye huduma yako. We vumilia, watakusema, watakufanya, vumilia. Iko siku watasema hivi ni yule, hivi ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Mimi sijui unapita kwenye nini, lakini vumilia. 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 Iko siku wewe mwenyewe utasema hivi ni mimi kweli niliyevuka, mpaka kwa machozi. Utashangilia kwa machozi, kwa furaha iliyochanganyika na machozi. Vumilia. Mimi nakwambia, kama ni kwenye ndoa, vumilia. Kama ni pale kazini, vumilia. Kama ni pale kwenye, vumilia. Iko siku utasherehekea. Mungu wa mbinguni akusaidie uwe mvumilivu mpaka mwisho. Wewe vumilia tu, usikubali kuyumbishwa, vumilia. Wako wasichana leo hawavumilii, lakini vumilia, Tu aliye wako atakuja, alafu utashangaa. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakia wakati mwema, najua utaweza. Anasema mchungaji, lakini ngumu. Hivyo hivyo, na ugumu huo huo, na ugumu huo huo vumilia. Iko siku utacheka, iko siku utafurahi. Vumilia, vumilia.